Labda tulitakiwa tuwaone huko, lakini leo tunaenda kuwaona huko, na huku nako nafasi pekee ya wao kujenga heshima ni kuingia katika hatua ya makundi.
Yeah.
Ingawa ndoto yao ili kucheza nusu tena na huku.
Yeah, hizo zinakuwa ni malengo ambayo sio lazima yatimie, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaweka malengo makubwa ili ukishindwa kabisa basi uishie pazuri. Uzuri wa kuweka malengo makubwa ni kwamba yanakupa nani kubwa ya kupambana, kwamba unahitaji kufika sehemu ambayo unataka. Ndio wazungu wana msemo wao, wanasema ukitaka kwenda mwezini basi lengo lako liwe ni kufika kwenye jua. Kwa hiyo hata ukishindwa kufika kwenye jua utaishia hapo kwenye mwezi ambako ndio yalikuwa malengo yako. Kwa hiyo mimi Simba kuona hata Champions League walikuwa wanasema wanataka nusu finali, naona ilikuwa tu ni kwa ajili ya kujiongezea morali ya kufanya kazi, lakini bado tunahitaji kuwa kwenye makundi yani kila wakati na kupata nafasi ya kupita. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mechi ya leo kwa Simba zaidi ni kwa ajili ya kuweka heshima, kwa maana kwamba tuliteleza, sio kwamba tumestahili, kwa sababu kama na hapa tena watakosa nafasi na maana walistahili
Walistahili vipi sasa?
kukosa nafasi Champions League.
Ila wakiingia huku kauli ya waliteleza inaweza ikaleta mashiko ehe.
Inaonekana inaweza ikawa na mashiko kwamba pale tuliteleza, lakini huku tumefanya kazi, tumeingia kwenye makundi. Kwa hiyo mimi kwa mchezo kiujumla nadhani ni mgumu. Ni mgumu kwa maana ya historia ya vilabu vya Zambia na vya Tanzania. Inawezekana Simba wanajivunia kwenda kupindua meza ya 4 kwa kushinda goli 5 kule Zambia, lakini bado unaona sio mechi nyepesi zinapokutana vilabu vya Zambia na Tanzania. Kwa hiyo niwatakie tu kila la heri.
Farahani, wewe unaionaje? Kiemba naona kama anabakisha maneno.
Mimi na jana nilizungumza, naiona ni mechi ambayo ipo mikononi mwa mashabiki. 60% zitakuwa uwanjani kwa maana ya kwamba tactically na kila kitu cha ndani ya uwanja, lakini 40% ambazo ni nyingi sana zitabaki kwa mashabiki, kwa sababu mara zote Simba anakuwa imara pale ambapo anapata support nzuri sana ya mashabiki, hasa akiwa nyumbani. Al Ahly tunawazungumza, AS Vita tunawazungumza, JS Saoura walikuja hapa wakapata wakati mgumu sana, kwa sababu support ya mashabiki inakuwa ni kubwa, kelele zinakuwa nyingi, wachezaji wanajituma kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Kwa hiyo mimi naiona ni game ambayo itahitajika sana support ya mashabiki. Wamepewa nafasi mashabiki 35,000, naona wakijitahidi kufika hata 30,000, maana yake ni kwamba wana uhakika wa kufanya kitu. Kwa nini nazungumza mashabiki? Kwa sababu nchi za kusini nyingi sana ambazo ziko COSAFA, mashabiki hawaingii uwanjani kwa wingi, kwa maana ya kwamba idadi yao ni ndogo tangu janga la COVID. Lakini pia ni sehemu ambayo ukiachana na South Africa, nchi nyingi sana mashabiki hawaingii sana uwanjani. Kwa hiyo kisaikolojia timu inaweza ikawa imara sana, lakini kelele za mashabiki, uwanja kuwa na mashabiki wengi, wapinzani, maana yake itawapa wakati mgumu sana Red Arrows na kuwafanya Simba wawe na wakati mzuri uwanjani, hasa katika dimba la nyumbani. Kwa hiyo mimi naiona ni game ambayo itachezwa sana kwa mashabiki, na kama Simba watajitokeza mashabiki wachache uwanjani, maana yake ni kwamba kuna uwezekano wale pia kujisikia wako nyumbani. Hata Jwaneng Galaxy naamini kama ingekuwa Simba walikuwa wengi uwanjani, mashabiki wako kutosha, wanaipa nguvu timu, walikuwa na uwezo wa kufanya kitu wachezaji, kwa sababu wanawasukuma. Mara zote Lwambano, tafiti tu, Simba alitolewa na UD Songo, uwanja ukuwa na mashabiki wengi. Simba ametolewa na Jwaneng Galaxy, mashabiki hawakuwa wengi. Wao wanaanza kuonekana sana, ukiachana na game ya Nkana, wanaanza kuonekana sana game ikiwa kubwa. Kwa mfano na Nkana ilikuwa kubwa, ilikuwa na wachezaji wengi akina Walter Bwale, wale akina Ronald na Kevin Sate Sate Kampamba, vijana ambao walikuwa katika ile timu. Kwa ukubwa wa mechi wakajaa kwenye preliminary rounds. Lakini baada ya hapo mashabiki hawana utamaduni wa kutaka kujisukuma kwenda uwanjani kabla ya kuingia makundi. Kwa hiyo Simba huwa wana struggle sana katika eneo hilo. Kwa hiyo naiona mechi ambayo mshabiki ana nafasi kubwa sana, na bado pia nawapa nafasi Simba ya kupata ya kupata matokeo kutokana na kwamba wako nyumbani, na licha ya hivyo pia wana uzoefu mzuri kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo naona wanaweza kupata kitu.
Lakini labda sio yale matokeo ya awali katika michezo ya ligi yaliyoonyesha, kwa sababu mchezo wa soka unachezwa hadharani. Inawezekana mashabiki walikuwa wanaangalia ile namna walivyokuwa wana struggle kupata ushindi katika michezo ya awali ya ligi kuu, ikawafanya washabiki kuona kwamba anakuwa kama hana uhakika hivi.
No, mi naona kuna kitu Lwambano, kuna kitu kama kimepungua, kwa maana ya kwamba ukiachana na gemu ya Nkana ya hatua za mtoano, gemu nyingine zote zilikuwa zina hiyo changamoto, kwa maana ya kwamba hawaendi uwanjani kwa sababu wengi wanaamini kwamba ni gemu ambayo ni ya kawaida. Jwaneng Galaxy hakuna anayefahamu huku nchini, kwa hiyo wanaiona ni gemu ya kawaida. Hata UD Songo wakati wanaiondoa Simba, mashabiki waliichukulia tu ni game ya kawaida kwamba okay, Simba wametoka robo finali msimu uliopita, sasa hivi lazima uwezekano wa kupita. Kwa hiyo ile kuchukulia poa mechi na kutoenda uwanjani inatokea kutokana na ukubwa wa game na hatua ambayo Simba walipo. Believe me, wakiingia hatua ya makundi Lwambano, utaanza kuona mashabiki wengi sana uwanjani, which ambacho si kitu sahihi katika michuano yetu, katika mechi, katika mpira wa miguu, kwa sababu shabiki anabidi kuwepo katika game nyingi kuipa support team na kutengeneza hofu kwa mpinzani na kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Iliwahi kutokea game ya Simba na Ahly Lwambano, kuna mwandishi mmoja kutokea Misri akawa anauliza kwamba hivi au mashabiki wote ambao wameingia ni mashabiki wa hii timu? Akaambia sehemu kubwa ni mashabiki wa hii timu.
Kama 80% ni wa hii timu.
Ni mashabiki wa hii timu. Akauliza ni mtaji mkubwa sana wa mashabiki, hivi hao wanalipa shingapi kiingilio kuingia? Alipokuja kuambiwa ni 5,000 alichoka.
Kiingilie.
Kwa hiyo Lwambano
Huko kwetu soka ni bidhaa cheap sana kwenye kiingilio.
ni bidhaa cheap, lakini
Sio nani?
Ni bidhaa nafuu sana kwenye viingilio kwetu kwenye soka.
Sio kutokana na watu wanaojihusisha sana na
Yaani watu wanajihusisha kivipi?
yani soka, watu wengi 70% ndio kiwango cha pesa ambacho wanamudu kustarehe nacho.
Yaani watu
Wanaopenda mpira na wanao
wanaopenda burudani ya soka kipato chao ni cha kiwango cha chini sana.
yani starehe zao ni za 10,000, 7,000.
Kwa hiyo ukimwekea pale 50,000 ndio mzunguko umpate hata mmoja.
Hiyo utakuwa unauza VIP tu.
Okay, tumezungumza namna ambavyo tunaitazama mchezo wa Simba na Red Arrows, lakini je, management ya utawala wa Simba wao wanaichukuliaje mechi hii? Wanaendaje mechi hii? Huyu hapa ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akielezea wao kama uongozi wamejipangaje na mchezo huu utakaopigwa leo jioni Benjamin Mkapa.
Kiangalia warm up kuelekea mechi hii, tumecheza vizuri kule Mwanza. Ilikuwa mechi ya kwanza wa mwalimu ya Pablo, competitive game yake ya kwanza, na hii itakuwa mechi yake ya kwanza hapa Mkapa. Kuna washabiki wengi, wapenzi wengi, wadau wa mpira. Nyinyi kama waandishi wa habari ungependa kuona Pablo anachezesha mpira kivipi? Ndo siku maalum wa kumwangalia Pablo na timu yake mpya. Sio kwamba wachezaji wamebadilika, wamebadilika kisaikolojia. Unapokuwa na kiongozi mpya kwenye taasisi yoyote, kwenye timu, kwenye ofisi, kuna mabadiliko ya kiafya, ya kisaikolojia. So utaona namna ambayo wachezaji wetu wanacheza, morali ya timu yetu kwa ujumla imebadilika. Ushindi ndo kitu ambacho tunahitaji. Ushindi ndo kitu ambacho mwalimu mwenyewe anaitafuta. Kwa maana hajawahi kufika Mkapa. Tulikuja pamoja kwenye mechi yetu ya Taifa Stars dhidi ya DRC Congo. Alijua mazingira, akasema unajua, kama mwalimu mpya lazima niguse uwanja huu na wachezaji wangu. Ndio maana akaamua kuja huku. Mara nyingi tunakutana kule Bunju. Akasema ukiangalia uzito na ukubwa wa mechi hii, kwamba ni mechi yangu ya kwanza kuelekea hapa Dar es Salaam na kuelekea hii Confederation Cup, lazima tuwe hapa Mkapa ili nijue ladha ya kucheza, mazingira ya uwanja, style ya kuongea na wachezaji wangu na vipi ambao tutakuwa tunacheza. Kikubwa kama viongozi wa Simba, kama CEO wa Simba, sisi tunataka ushindi. Tunataka kuwakilisha nchi yetu kama tulivyofanya msimu uliopita na kule nyuma. Tuliteleza kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia, na njia ya kufanikisha malengo yetu kama club ni kutoka na ushindi kwenye round, preliminary round ya Confederation. Tangu jana tulianza kuuza ticket mbalimbali. Kuna vituo kwenye Instagram, utaona kwenye page rasmi ya Simba tumeandika.
Bei za tiketi zinajulikana, tumeweka bei nafuu kabisa 5,000 kwenye mzunguko. Unaweza kununua kupitia mitandao au unaweza kwenda kwenye vituo mbalimbali. Idadi ya washabiki pia inajulikana, watu 35,000. Unaona kwamba CAF wanaona umuhimu wa washabiki kuwepo. Kisaikolojia, kimorali, mpira inachezwa na watu, na wadau kubwa ni washabiki, waandishi wa habari, na ile ladha ya mpira inakuwa more entertaining tukiwa na watu uwanjani. Ndio maana ningependa washabiki wetu ujitokeze kwa wingi. Hii ni mechi ya kimataifa. Mechi zote za ligi muhimu na mechi zote za kimataifa ni muhimu, na uwepo wenu ndio inachangia mafanikio ya taasisi, mafanikio ya club, mafanikio ya Tanzania. Nguvu ndio ile ile. Mashindano ya kimataifa ndio njia pekee Simba kufanikiwa fedha, kufanikiwa upande wa brand na kufanikiwa ukiangalia nchi kwa ujumla. Tumeona kwamba Simba ndio inabeba nchi hapa. Tunajua kwamba tuna wajibu wa kuwakilisha Tanzania na uwekezaji kwenye kombe Champions League na Confederation ndio ile ile. If not hapa, kwa sababu tumeteleza, tutawekeza zaidi, kwa sababu tumejua kwamba hapa tulikosea. Tunatafuta watu kuongea na wachezaji, tunatafuta njia sahihi ya kuongeza dawa na motivation, kwa sababu tunajua hii ndio sehemu pekee ya sisi kama club tufanikiwe, kwa sababu tuna malengo mbalimbali: kujenga brand kiwa kwenye mechi za kimataifa, kupata hela zaidi. Na ukiangalia target zote kwa ujumla, Champions League na Confederation Cup is the right path kutusaidia kufika na kutimiza malengo yetu. So bado tunaendelea kuwekeza vile vile, if not tumezidisha.
Naam, huyo ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akielezea wao kama utawala, uongozi wa klabu unatazamaje mchezo huo na nini kilichotokea katika mchezo wa klabu bingwa. Wanajua wapi walikosea, kwa hiyo wamejipanga kuhakikisha leo wanapata ushindi na kutengeneza mazingira mazuri ya kuingia katika ile hatua ya makundi. Lakini hii ni saa 7 na dakika 27. Kama upo maeneo ya